Yes, najua uko vizuri sana. Asante sana kutazama na wewe ambaye umesubscribe kwenye akaunti yetu ya Nkuyu Yetu, share, comment, like, alafu tuweze kwenda sawa kabisa. Leo kwenye kisofa cha Nkuyu Yetu bwana, tuko na mwenyekiti hapa Comrade Eliud Mwakalobo. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Hongera kwa majukumu bana, kazi iendelee, mama akasema.
Hakika kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
So far kwa kipindi cha muda mfupi ume experience nini kwenye uongozi?
Tuna experience namna gani ambavyo wananchi walikuwa wana nia ya dhati ya kupata kiongozi ambaye anawajibika, anatoa muda kwa ajili ya kwao, na zaidi ya yote ni kuleta matokeo ya kile wanachokitazamia. Wananchi ni watu ambao wanahitaji kuona matokeo. Sisi tunaziishi falsafa zinazokuja kama maagizo na zile falsafa maanake lazima zilete matokeo ambazo sisi kazi yetu ni kutafsiri hiki kije kwenye matokeo yanayoonekana kwa mwananchi, na ndipo tunaleta tafsiri kwamba kiongozi na maendeleo.
Sawa, kwa haraka haraka, kwa dakika moja, kuna vipaumbele saba ambavyo ulikuwa umeshaviandaa tayari. Ni vipi hivyo?
Vipaumbele saba vya mtaa mpaka dakika hii ni kwamba kipaumbele chetu cha kwanza ni ulinzi na usalama kwa ajili ya mtaa, ikiwa ndo nguzo pekee ya kusaidia mtaa wetu kuwa na hatua kubwa. Na katika hiyo ajenda ya ulinzi na usalama tumeipambanua kwa mapana zaidi kupitia vikao vyetu vya mabaraza na imeshaanza kutekelezwa. Vipaumbele vyetu, kipaumbele cha pili ni masuala ya afya pamoja na mazingira, especially kwenye msingi wa ukuaji kiuchumi, kimaendeleo, hata kizazi lazima kijikite sana kwenye masuala ya afya, na afya inapimika kwenye mazingira. Kwa hiyo unapokuwa una afya na mazingira ni vitu vinavyoungana na kuwa kitu kimoja, hivyo lazima viende pamoja. Kipaumbele chetu cha tatu ni uchumi na uwezeshaji, ambapo tunahakikisha kwamba mwananchi akiwa salama, akiwa na afya imara, anatakiwa pia kwenda kwenye masuala ya kukua kiuchumi ili aweze kujimudu yeye, kuleta picha ya maendeleo na hatimaye tuseme taifa letu limekuwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa ngazi ya mwananchi. Kipaumbele chetu cha nne tumejikita katika masuala ya umoja na mshikamano. Tunaamini wananchi wakishaweza kuimarika katika masuala mazima ya maisha yao, wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanakuwa wana umoja. Umoja na mshikamano ni nguzo imara inayoweza ikatudefine kama Watanzania, kama taifa, lakini kwa ngazi ya mtaa tunatakiwa tuwe sababu ya kuonekana na umoja huo. Kipaumbele chetu cha tano ni masuala ya huduma, ustawi na haki, ambapo hapo tuna idara mbalimbali zinazokuwa zipo ndani ya mtaa, zipo ngazi ya kata, zipo ngazi ya halmashauri mpaka taifa, zinazowajibika moja kwa moja kumgusa mwananchi, ambapo mwananchi huyu anakuwa ananufaika na hivyo vipaumbele vyake. Kipaumbele chetu cha sita kimejikita katika masuala ya elimu pamoja na maendeleo chanya, ambapo kupitia idara mbalimbali za wananchi, idara za asasi binafsi pamoja na taasisi za kiserikali tunatengeneza mahusiano ya karibu kuhakikisha wananchi tunaowaongoza wanaona umuhimu wa kuwekeza kwenye masuala ya mapana, especially masuala ya kitaaluma pamoja na stahiki zake. Na kipaumbele chetu cha saba ni miundombinu na nguvu kazi yake, ambapo tunafahamu ya kuwa kwamba sisi kama mtaa tunasimamia vipaumbele vya chini kabisa ambavyo vinatakiwa kupanda mpaka ngazi ya taifa, na hivyo vipaumbele tumeviweka katika mlengo wa kuwa na uthabiti wa kufanikisha ujenzi bora na ufanisi ndani ya miundombinu inayotuzunguka ndani ya mtaa wetu.
Alright. Tukirejea kwenye point namba 6 ama kipaumbele namba 6 kwenye kusapoti elimu na shule zimeanza kufungua. Tunajua katika mtaa wa Nkuyu kuna watu ambao wana uwezo wa kumudu elimu na kama kiongozi lazima usapoti elimu. Ni mikakati gani ambayo umeweka kwa ajili ya kusapoti wale ambao hawajiwezi na wanaojiweza katika mtaa wa Nkuyu?
Nashukuru sana ndugu kiongozi, ni kwamba katika ajenda hiyo namba 6 ambayo ni ajenda ya elimu especially ambayo ndo tunaanza nayo sasa kwa mwezi huu, mwezi Januari, ambapo serikali inatambua fika kwamba baada ya maisha yote ya kipindi cha mwendeleo wa mwanadamu especially Mtanzania, Januari serikali inajikita sana kwenye ajenda ya elimu kwa sababu kundi kubwa la vijana, watoto nani Baada ya kumaliza muda wa likizo wanarudi mashuleni, uwekezaji unaongezeka. Kwa hiyo na sisi kama mtaa tumelitazama hilo kwa mapana. Hivyo basi ni moja ya ajenda ambayo tunaenda kuitekeleza kwa mfano. Na katika mfano huo, kwanza tulianza takribani mwezi mmoja uliopita, tumehamasisha sana wazazi, walezi pamoja na wananchi wajitokeze kuhakikisha watoto na vizazi vyao vyote wanarudi shule. Wanarudi shule kwa maana ya kwamba sio hawakuwepo, hapana, walikuwepo. Maana yake wanathamini, wanaendelea kutoa ushirikiano na wanakumbuka kwamba ni wajibu wao kurudi shule kumaliza ratiba waliokuwa nayo. Wapo wanaoanza kidato cha wanaoanza ile kindergarten, maana yake chekechea, watoto wa miaka 4 na miaka 5 wanaandikishwa, ambao tumewasupport wazazi waweze kuwapa fursa. Wapo ambao wanaingia darasa la kwanza, tumesapoti wazazi na tumehamasisha wazazi wawapeleke shule. Wapo wanaingia kidato cha kwanza, tumehamasisha wazazi waweze kuwapa ushirikiano watoto kwa namna pekee walivyojitahidi katika miaka yote 7 ya kuelekea mbele waende. Wapo ambao wanajiunga kidato cha 5 na cha 6, tumehakikisha watoto wanakuwa na mwamko. Wapo ambao walikuwa malikizo vioni ndani ya mtaa wetu, ndani ya kata yetu, kwa sababu tuna fursa hiyo ya kushiriki na watoto waliopo vyuo vikuu. Tumesupport wote waweze kwenda shule. Kama mtaa sasa tumekuja na project maalum ambayo inaitwa mkono wa faraja. Huu mkono wa faraja utasimamiwa na kitu kinachoitwa mfuko wa faraja, kwa maana ya kwamba sasa hivi kwenye kaya zetu tuna changamoto moja ya mahitaji ya mwanafunzi anapojiunga na shule. Mwanafunzi anapojiunga na shule kuna maagizo yanayotoka shuleni, lakini kuna maagizo ambayo anatoka nayo nyumbani. Haya yote yakiungana, kuna muda mzazi anaona kama ni mzigo mkubwa. Hivyo basi sisi kama serikali kwa kushirikiana na wadau pamoja na taasisi mbalimbali zilizopo ndani ya mtaa wetu tumeandaa kitu kinaitwa mfuko wa faraja. Kupitia mfuko wa faraja awamu hii rasmi nitangaze wazi ya kuwa Wanankuyu tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2025 tunaenda kuzindua mfuko wa faraja. Huu ni mfuko rasmi utakaosimamia maslahi mapana ya kizazi kinachopatikana kwenye makazi magumu, ikiwa ni tafsiri ya kwamba awamu hii kupitia vipaumbele vyetu tulivyoviainisha itakuwa ni kipaumbele kinachojikita hasa kwenye taaluma. Ajenda yetu namba 6 kwenye kipengele cha kusupport mlengo wa serikali kuhakikisha kwamba kizazi chake kinapata elimu iliyo bora na kujikita katika misingi ya taaluma, nasi serikali tumeingiza mkono wetu hapo katika kusapoti jitihada hizo. Huu mfuko wa faraja utakachokifanya, utafanya jambo moja la msingi sana katika mapokeo ya mzazi, mlezi, mkazi yoyote wa mtaa wetu wa Nkuyu anapopokea mahitaji yanayomtaka kupeleka mtoto shule, tunaamini yale mahitaji kwa wingi wake yanaweza akamletea hofu mzazi. Hofu ile inaweza ikamsababisha ashindwe kumkidhi mtoto kwenye haja za kitaaluma. Sisi kama serikali tutajaribu kuchukua kipengele kimoja au viwili kuweza kusaidia watoto hao, kizazi hiki waweze kwenda shuleni kwa urahisi zaidi. Ikiwa ni mfano ya kwamba mwaka huu mwezi wa kwanza mwaka 2025 wanafunzi wanaokwenda shule wanahitajika kuwa na sare kwa maana ya uniform, wanahitajika kuwa na vitendea kazi, wanahitajika kuwa na michango ya shule. Kwenye hiki kipengele cha uniform ambacho kimekuwa ni cha papo kwa papo, lazima mtoto apokelewe shule akiwa amekamilika. Tunahitaji mzazi yeye aweze kutafuta uniform kwa maana ya zile sare za kutwa pamoja na viatu. Sisi kama serikali kupitia mkono wa faraja tutamsaidia mtoto aweze kupata tracksuit, ambapo katika zile siku 5 za kuwajibika shuleni, siku 3 atatumia sare ya uniform, siku 2 atatumia tracksuit. Na kwa ushirikiano huo serikali pamoja na mwananchi tutakuwa tumemsaidia mtoto aweze kwenda shule. Niwaalike ndugu wa Wanankuyu, asasi mbalimbali za kidini, asasi za kiraia, taasisi mbalimbali zilizopo ndani ya mtaa wetu waweze kuona umuhimu wa kushiriki katika kujenga mfuko huu. Na huu mfuko utakuwa ni mfuko endelevu, ni mfuko wa kudumu kwa ajili ya wakazi wa mtaa wa Nkuyu. Na baadaye Mungu akijalia, inshallah tutapanua wigo ili tuweze kuwakuta watu wengi zaidi kwa mapana yake, kwa jinsi tunavyoshirikiana. Lakini sambamba na hili la sasa hivi Tunapoanza kuwagusa wakazi wa Nkuyu kwenye kipengele cha taaluma wanaoshiriki katika mazingira magumu, ni kwamba ndo tumeanza. Mfuko wa faraja utazidi kujipanua baadaye kwa kadri ambavyo mapenzi ya wananchi yatawasibu. Naomba niweze kutoa mwaliko wa wazi, ewe mkazi wa Nkuyu, ewe mwenyeji wa mtaa wetu wa Nkuyu, mkazi wa kata ya Iganzo, ndani ya mtaa wetu tunaomba tushirikiane kwenye hili. Tarehe 5 viwanja vya Kwamacho kuanzia saa 9 alasiri tutakuwa tuna tukio muhimu la uzinduzi wa mfuko huu wa faraja kuwagusa watoto wanaokwenda shule wanaopatikana katika makazi magumu. Hilo ndilo litakalokuwa limetubeba kwenye kipengele hichi namba 6 upande wa taaluma.
Sawa, nafikiri tutarejea hapa tena kwenye Nkuyu Yetu kwa yule ambaye amesubscribe, tutapata notification hapo kwa kwanza kabisa tutakapokuwa tunarudi kipengele kimoja baada ya kingine. Tumeanza namba 6, tutaenda vipengele vingine ambavyo hapo awali umeweza kuvisikiliza, ikiwa ni kipaumbele cha mwenyekiti Comrade Andrew Eliud Mwakalobo katika mtaa wa Nkuyu, kata ya Iganzo. Mimi nikushukuru sana mwenyekiti.
Nashukuru sana.
Sana sana, nafikiri tutarudi tena kwa ajili ya kuzungumza mengi zaidi.
Asante sana.
Mimi ni Yuda J na asante sana kututazama kupitia channel yetu hii ya YouTube inajulikana kama Nkuyu Yetu. Yes, behind the camera ni Layfix Photograph. Mitaa fulani ya jiji la Mbeya hapo. Namba za simu nitakuwekea hapo, nitamtag hapo alafu uweze kumfollow kwa kazi nyingi zaidi, video pamoja na picha.